Jamani, afya yako sasa hivi ni mtaji, sio unaenda tu unabeba beba nondo nini nini nini, unaanza eti kugombana na watu. Kuna kitu cha kugundua, ndo kama hichi marathon. Beba nondo, fanya mazoezi, njoo kwenye marathon, uchukue gari, uchukue tiketi ya Dubai, uchukue tiketi ya South Africa. Leo ndo nakuelimisheni mabouncer.
Okay, kwa jina naitwa Colonel Evarist Magoti, ni mkurugenzi na mratibu wa Arusha Tourism Marathon au unaweza kusema Tourism Marathon. Tourism Marathon inafanyika Arusha ambapo tuna expect itaanza kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24. Tourism Marathon hii itajumuisha mbio kuanzia kilomita 5 ambayo tunaita fun run, ile ambayo ya kukimbia na familia, then kilomita 10, 21 pamoja na 42. Katika marathon hii itakuwa na nafasi ya opportunity tofauti tofauti. Ya kwanza ni kutembelea kivutio cha utalii cha Arusha National Park, cha pili ni upandaji miti, cha tatu kutembelea House of Culture au Coffee Plantation za kule Arusha, na kikubwa zaidi ni zawadi ambazo tutazigawa kwa za mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu. Kama ambavyo ilishaongeleka before, mshindi wa kwanza atapata fursa ya kupata gari. Tutataja ni aina gani ya gari, lakini mshindi wa kwanza atapata gari, mshindi wa pili atapata safari ya kwenda Dubai, na mshindi wa tatu atapata safari ya kwenda South Africa. Hii ni kwa wale wa kilomita 42, lakini kwa kilomita 21 kushuka chini, mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu wote watapata hela. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo ni wewe sasa Mtanzania uchague ukimbie wapi, lakini ndio nafasi sahihi. Vijana wa Dar es Salaam, vijana wa Arusha, Tanzania kwa ujumla, I think sasa ni wakati sahihi. Jisajili sasa kupitia Haso Sasa, nunua tiketi yako mapema, usije ukasema oh, ndalipia siku zikaribia kuisha. Hapana, lipia tiketi zako mapema ili upate fursa ya kuja kushiriki katika hii marathon. Itakuwa ya kipekee. Just imagine ambayo utakayolipia hiyo hiyo, utapata fursa ya kwenda ku Arusha National Park, utapata fursa ya kupanda miti. Mataasisi pia kuna package zao, zikija taasisi za kiserikali, taasisi binafsi, inakuwa ina package yake. Kwa hiyo naomba kuwaita Watanzania wote kwa ujumla kuja kushiriki nasi katika Arusha Tourism Marathon 2026. I think hii itakuwa ni marathon ya kwanza kufanyika Arusha. Yeah, kwa hiyo tunataka tuifanye pia kwa ukubwa zaidi.
Yaani wito wangu wa Tanzania wote kwanza wajitokeze, na wadau wote wanaojijua na makampuni mbalimbali wajitokeze, kwa sababu marathon ni aina ya pekee yake, haijawahi kutokea kwenye mkoa wa Arusha au Tanzania nzima. Tushazoea marathon zote, tunazoea kupewa zawadi ya maji na kukimbia kupewa pongezi, hongera, lakini marathon hii tumeileta aina ya pekee yake. Tunatoa zawadi, na zawadi yenyewe sio zawadi ya kitoto, ni usafiri, gari. Kwa hiyo nadhani watu watajitokeza kwa wingi. Hakuna kitu chochote cha michezo ukianzishe useme tu natoa zawadi eti ya mbuzi sio ng'ombe. Gari. Yaani hata usiotokeza kwenye marathon lazima ajitokeze, kwa sababu anaona lile gari analichukua nani na nani mshindi wa pili na nani mshindi wa tatu. Kwa hiyo watu wengi watajitokeza, sio mkoa wa Arusha, mikoa yote Tanzania nzima. Na ndio maana nikawaita hadi wasanii wote nao wajitokeze mbalimbali. Haswa mdogo wangu Bernice naye afike. Anaweza akachukua gari. Unajua Bernice anakimbia sana eh? Zamani sasa alikuwa mtu wa kuchukua simu. Kwa hiyo ana pumzi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo namkubali mdogo wangu. Kwa hiyo jamani, wana Arusha, wana Dar es Salaam, wana Dodoma, ili tukio la aina pekee yake naomba mjitokeze. Hadi walimu nani wote mjitokeze. Marathon hii tourism na mshindi mwingine wa kwanza anachukua gari, wa pili anaenda Dubai, wa tatu anaenda South Africa. Kwa watu wenye mapengo ya kupiga shasha mapanga sha. Na washindi wote wengine wataoshinda mnapelekwa kwenda kuangalia mbuga za wanyama. Sasa unashindwaje kuja? Kwa hiyo jamani, naomba mjitokeze, na makampuni mje kutangaza kampuni zenu, mjitokeze. Na matajiri wachimba madini wa Arusha, najua Arusha mtaniangusha kwa sababu ndio hela ilikotokea na ndio hela ilikokuwa na thamani na hela ndio ilikojulikana ina thamani ni mkoa wa Arusha. Na hapa Dar es Salaam kwetu, mkoa wa Dar es Salaam, wengi wanapenda marathon lakini hawajawahi kusikia kuna shindano gani au kuna zawadi gani. Kwa hiyo nadhani wengi watu wa Dar es Salaam watakuja Arusha, sababu Dar es Salaam kuna watu kila siku wanakimbia lakini hawajui ndoto yao ni nini. Kwa hiyo sasa hivi watu hatumkimbizi mtu bure. Afya ujue ni msingi, ni mtaji. Kwa hiyo afya yako ikupe faida. Si unanielewa msomi? Afya yako kama bonge la mtu bouncer. Sasa wewe una faida gani? Kimbia marathon uchukue gari. Utaacha mwenye kunioji. Unachukua ndinga yako una enjoy. Kwa hiyo jamani, afya yako sasa hivi ni mtaji. Sio unaenda tu unabeba beba nondo nini nini nini, unaanza eti kugombana na watu. Kuna kitu cha kugundua, ndo kama hichi marathon. Beba nondo, fanya mazoezi, njoo kwenye marathon, uchukue gari, uchukue tiketi ya Dubai, uchukue tiketi ya South Africa. Leo ndo nakuelimisheni mabouncer. Wengi mnakuwa mnalinda mwili kwa kupigana, linda mwili kwa kupata bahati. Na bahati yenyewe ndio hii marathon.
Kwa jina naitwa LK Elgin nikitokea Asosasa Tanzania. Tunawakaribisha wote kununua tiketi kwa ajili ya Arusha Tourism Marathon 2026.
Tiketi zitapatikana kupitia tovuti rasmi itakayoachiliwa jioni ya leo, ambayo mkigusa tovuti hiyo mtachagua mnachukua class gani ya ticket, ambayo kuna class tier 1, class tier 2 na class tier 3. Mkisha select mtapata uwezo wa kuamua mnachagua mnaenda mnachukua ticket za watu wangapi, idadi. Baada ya idadi utachagua njia ya malipo kama ni kwa kadi, kwa mtandao wa simu. Kwa kadi pia hiyo itaruhusu pia watu ambao ni wageni, foreigners, kuweza kununua tiketi pia kupitia kadi zao za benki. Baada ya hapo utapata control number itakayokuja kwenye simu yako utakayokuwa umeiandika, ikiwemo barua, taarifa zako za binafsi ikiwemo barua pepe, namba ya simu na jina lako kamili. Ukipata control number utakuwa na uwezo wa kuilipia hiyo tiketi. Baada ya kukamilisha malipo yako utakuwa umekamilisha usajili wako. Hivyo basi tunakaribisha katika Arusha Tourism Marathon. Hasosasa tupo kwa ajili ya kurahisisha maisha yenu kuwa salama na marahisi. Karibuni.